Maamuzi hayo ni kama ifuatavyo. Moja, amua kubadilisha mawazo yako. Mawazo ndiyo chanzo cha mafanikio, hivyo usiruhusu mawazo yanayokukosesha furaha, mawazo yanayokufanya usikie maumivu au mawazo yanayokukumbusha kufeli kwako. Nguvu hiyo hiyo unayotumia kuwaza mawazo ya kushindwa, anza kuitumia kuwaza mawazo ya kushinda. Jiambie kila wakati, mimi ni mshindi. Mbili, amua kuchukua hatua leo. Hakuna kitu ambacho hubadilika chenyewe. Unahitaji kuchukua hatua ya kubadilisha hali yako. Kazi hazitakufuata, zifuate ziliko. Watu wengi huwa wanajipa majibu ya hapana kabla hawajajaribu hata kidogo. Usihitimishe kuwa haiwezekani wakati bado hujajaribu hata kidogo. Ukianza kuchukua hatua, utashangaa mambo yatakavyobadilika maishani mwako. Sio ngumu kama unavyofikiria.
Tatu, amua kutokata tamaa. Kutokata tamaa ni matokeo ya maamuzi ambayo lazima uyafanye maishani mwako. Lijapokuwa bila kujali nini kitatokea katika maisha yako, bila kujali hali zinazokuzunguka, hivyo hayo ndio maamuzi matatu ambayo yanaweza kukusaidia kama utayatekeleza. Kama ujumbe huu umekusaidia, basi usiache hapa. Subscribe kwenye channel hii, like video hii, comment mawazo yako na share na rafiki mmoja ambaye anahitaji kusikia haya leo. Kumbuka, maisha yako ya kesho ni matokeo ya maamuzi yako ya leo.